So Mr. Speaker, ajenda yangu tu ni moja ndio nitaongelelea. Watu ya kuenda Saudi Arabia sitaongelelea.
Wakienda huko.
Nitaongelelea hii mambo ya Kalonzo na hiyo group yake na Raila na group yake. Mr. Speaker, wacha niongee na wabunge wenzangu. Ukweli uliopo ni kwamba Kalonzo akitaka kusimama atakuwa anauliza Raila, atakuwa anauliza Raila kusimama kitu yeyote, hata kama anataka gavana huko kwao ama nini, atakuwa anauliza Raila. Kwa nini nasema hivyo? Kalonzo up to leo tarehe 5 mwezi wa Disemba 2024, Kalonzo hawezi form any political rally outside Ukambani. Kalonzo Musyoka. Na kama unataka kuchallenge Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, unaona vile iwe wananchi wa bunge hawa. Omosh, Omosh. Sama wuoyo nyaka uling' aling'a. Ing'eni koro aling'ie. Mana bro pamo mano osebedo ban. Koro nini?
Hiyo ni lugha gani mnaongea kwa bunge?
Hao watu wanapiga kelele nikiongea. Nikianza kuongea So, Mr. Speaker, people like Kalonzo are not serious people in this republic, Mr. Speaker. Kalonzo, together with Gachagua and the group, are not serious. But today, I want to say something kwa hii bunge yenye haitafurahisha watu wengine, wengine hawataelewa, wengine wataelewa. Kalonzo Musyoka akisema anataka kusimama na isemekane ya kwamba mtu anaitwa Gachagua anamsupport. Nimegundua kitu kwa hii Kenya. Nikiangalia hii siasa mzuri, nikagundua ya kwamba Mr. Speaker, huyu mtu anaitwa Gachagua ndiye atolewe, au huyu mtu alisikilizana na Ruto kwamba atolewe, waanze kumanage watu wengine, wajifanye Ruto ako huku, Gachagua ameweka Kalonzo kwa kona huku na hakuna kura atampatia ili Ruto aendelee. Mr. Speaker, I want to state here very categorically that GACHAGUA ni project ya Ruto. Ameamua ya kwamba kuweka watu wengine kwa kona, alafu watu wengine wabaki kwa kona ya Ruto. Ili by 2027, because amejua Kalonzo hawezi shinda mtu yeyote kwa hii dunia. Gachagua anaambia watu wa Mount Kenya wa support Kalonzo. Mr. Speaker, na wanajua ya kwamba Kalonzo hawezi hata nishinda mimi. Tukivai tu kuwa president hii Kenya, hata mimi hawezi nishinda. Kalonzo hawezi nishinda. So, kitu najaribu wewe. So, Mr. Speaker, how ni noisemakers? Mr. Speaker, what am I saying? Tomorrow we will discuss about this perceived disagreement between Gachagua and Ruto. Kwa sababu nimegundua ya kwamba hii mambo ya kusema kwamba, and Omosh, I think Omosh sijui ameitoa wapi, mambo ya kusema watu wa Raila na Ruto na watu wa Kalonzo na Gachagua wakae kona moja. Hii kitu Ruto ndiye amechora. Na Ruto amejua Kalonzo hawezi mshinda. Na hata mi najua Ruto anajua Kalonzo hata mi hawezi nishinda. So Mr. Speaker, najaribu kusema hivi. Huyu Kalonzo hawezi shinda mtu yeyote. So hao watu wamepangwa hapa wajifanye kwamba wanaoppose Ruto, kumbe wanataka tu Ruto aendelee mpaka 2032. So Mr. Speaker, we will discuss this with a lot of facts and evidence. The impeachment of Gachagua was planned with Gachagua together with William Ruto himself to manage people of this republic so that Ruto to serve for 10 years, Mr. Speaker. And Gachagua alilipwa ile bilioni 8 alisema. Alisema kila Kikuyu ni 4,000. Kila kura ya Kikuyu ilikuwa 4,000. Yenye alikuwa anataka bilioni 8. Alilipwa ndio maana aache hiyo kitu. Ndio maana ulikuwa unaona hata MP wake wa kwao Karatina alivote kwamba aende. Na hao watu wanatumanage tu hapa, Gachagua ni mbaya, Gachagua ni mbaya.
Kumbe wanataka kuleta huyu Kalonzo mwenye hawezi shinda mtu yeyote, hata wewe Kalonzo hawezi kushinda, hata wewe, hata wewe. Thank you, Mr. Speaker.
Spika, ongeangi.
Wacha malize.
Chagua mtu bwana.
Ah, wacha malize.
Asante sana Mr. President, katika bunge la mwananchi ya Jacaranda Randere na Majoni na Mjukuu, mnalinda bunge mzuri sana. Leo hii nimesikia jamaa anasema wakati wa Kenyatta na Oginga Odinga na Oginga Odinga na Oginga Odinga kulikuwa na ukabila zile wakati za enzi, zile wakati za enzi ikakuja mpaka kwa wakati wa Kalenjin, na Wakalenjin pia sio watu wabaya, ikakuja mpaka wakati wa Kibaki, ikakuja mpaka kwa wakati wa Uhuru Kenyatta Muigai, the late kijana wa the late president, the former president. Mambo ya ugatuzi sahii, ukitembea kila mahali unapata Wakikuyu wanasema ati lazima tuunganeni pamoja.
1 minute.
1 minute wewe. Tunafaa tuungane, manake ilikuwa ni watu walikuwa wanasikia uchungu sana. Kibaki watu walienda mpaka kwa airport akiwa kwa scratches, kitolewa huko ikakuwa akapelekwa akapishwa huko Uhuru Park. Salipishwa Uhuru Park, salipishwa Uhuru Park.
Yes.
Hakuna kitu muhimu katika hii dunia kama upendo na umoja na amani. Hiyo kabila ilifaa tupendaneni, manake nyinyi ndio mlikuwa mdhulumu wa Kenya, na Wakenya sasa hivi wameshawachungulia. Sio mimi, sio Wajaluo, wa Kenya wameshawachungulia, wakajua nyinyi ndio mlikuwa mdhulumu wa Kenya. 2013 Uhuru Kenyatta si alinyang'anya Raila kura. 2017 Uhuru Kenyatta si alinyang'anya Raila kura. Sasa ya mwisho, kama si ile katiba Raila aliweka during the Kibaki regime, ile katiba unasimama miaka 10, hata Uhuru Kenyatta angekuwa hapo miaka 2. Wawache kutu kunini, wawache kutubembeleza kwa ground. Mimi kama usiku wa manane nasema leo tumedhulumiwa Wakenya, matiagas mpaka mabunduki zimepulikwa juu. Nataka wanyinyi
Toka hapo.
Haya, umemaliza.
Mkene Wakenya wa pamoja ili ngoja
Mjukuu bana, time. Jamaa
na kama kuungana tunafaa tuungane, lakini Wakikuyu nyinyi sasa mnafaa muungane na sisi pamoja, sio na Ruto naye Shobet.
Haya. Thank you.